Rais leo amefanya Dodoma imekuwa jiji. Wewe ni mtu unatokea Dodoma, labda ulikuwa unaweza kuzungumziaje hilo hapo?
Sawa.
Sasa wewe kama msanii unatokea kule, mji ambao umetokea umepewa nafasi ya ujiji, ulikuwa unaweza kuzungumzaje?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni heshima kubwa, ni heshima kubwa tumepewa, na itasaidia pia kuitangaza vizuri zaidi Dodoma kwenye mikoa ya jirani na sehemu zingine, lakini vile vile pia hadhi hii tuliyopewa inatakiwa tuichukulie kama chachu ya kuongeza fursa na kuchapa kazi na kushirikiana. Kwa hiyo hayo ndio naweza kusema mimi kwamba tuzione fursa ambazo zipo Dodoma na tuone kwamba kupewa nafasi hii kwa kuwa jiji la Dodoma, tunatakiwa tuichukulie kama chachu ya kutufanya tuongeze ushirikiano na kuzidi kufanya kazi zaidi, kwa sababu maanake ni kwamba tutakuwa tunaangaliwa zaidi na tutakuwa tunaangaliwa kama inspiration kwa majiji mengine na kwa sehemu nyingine.
Okay, sawa. Nyinyi kama wasanii labda kuna namna ambayo inawatamanisha nyinyi kurudi labda mkaanze kufanyia mziki kule, sio kwamba lazima mje Dar tu, muweze kufanya kule ili uwekezaji uendelee, wa watu kufungua mastudio makubwa kule na mziki ukafanya na mambo yote yakaishia kule kule tu.
Mimi naamini hapo baadaye itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu sawa Dodoma ni jiji kwa sasa hivi, lakini bado kuna mambo kadhaa yanatakiwa yafanyike. Kuna miundombinu kama kuwepo kwa studio nyingi, vituo vya redio. Unajua msanii unategemea sana vituo vya redio, unategemea sana club na vitu kama hivyo, yaani kwa ajili ya kufanya maonyesho na nini. Kwa hiyo kadiri Dodoma inavyokuwa, na hii ni kama mwanzo, Dodoma kupewa hadhi ya jiji ni kama mwanzo. Naamini wawekezaji wengi watajitokeza, vituo vya redio vingi vitakuwepo huko ili kutusaidia sisi wasanii tunapofanya media tour na nini, kwa iwe rahisi zaidi. Vile vile pia mastudio, naamini wawekezaji wa kwenye upande wa studio, video production na maclub. Mimi nachoweza kuambia ni hivyo kwamba Dodoma kama hivyo inazidi kupewa hadhi, inazidi kupata heshima. Kwa hiyo wao wajitokeze kwa wingi, wasisite kuwekeza Dodoma, unaona, wasisite kuwekeza Dodoma, na hiyo itasaidia pia kukuza maendeleo hata ya nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nachowaambia tu nitoe wito kwa wawekezaji, hata pia sisi wasanii, umeona, tuwekeze kama ma studios na lebo zetu na vitu vingine tuzielekeze Dodoma, kwa sababu Dodoma inakuwa kwa kasi.
Okay, mimi nikushukuru sana kaka.
Asante sana.